Makundi yapatayo 20 walituzwa shilingi 50,000 kwa kila kundi kwenye tafrija iliyoandaliwa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi kutambua kazi zao. Wadau wa sekta ya filamu nchini waliohudhuria wameelezea umuhimu wa kuitambua tasnia ya filamu kama kichocheo kwa talanta za vijana wanaojitosa katika ulingo wa usanii. Gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua alikuwa katika hafla hiyo na kueleza mtazamo wake.
Filamu ni tofauti. Wajua hakuna filamu ziko zote sawa. Unaweza pata kama Lost in Time ina address mental issues. Unaweza pata filamu ingine imekuja tu kuigiza, inataka mtu ukiwa depressed basi unaenda pale sinema, unacheka, unahisi vizuri sana. Kwa hiyo si filamu zote ni sawa. Zingine zita address specific issue kwenye society, zingine ni hapo kwa sababu yako ufurahie, urelax.
Kalasha is one of our key projects where we celebrate the achievers or winners of various categories within the film industry.
We need to move filmmaking in Kenya from being an industry that is supported by others. So it needs to move from an industry whereby you need donors to give you money or others to support you to being like Hollywood. Let it be a money-making industry. Let people be able to produce films that people are dying to go to theaters to see.